Na GoTV. Mechi zote za kombe la dunia zaidi ya 64 kamili hivi sasa zimepungua, zipo mechi zaidi ya 40. Unachostahili kufanya, hujachelewa rafiki, wewe kanunue decoder yako ya GoTV kwa shilingi 1999 peke yake, alafu uweze kupata zile channel zitakazokupatia wewe mitanange yote. Unachostahili kufanya, unanunua GoTV, alafu channel ni 5, 31 mpaka 34, alafu pia unaweza ukadownload kupitia kwa simu yako ya mkononi My GoTV application ili uweze kutazama utamu wa kombe la dunia hivi sasa. Na kukaribisha, mimi naitwa Ahmed Bahajj. Tunakwenda moja kwa moja mpaka kule Qatar, ndani ya jiji lile la Doha. Tunaye mwanahabari wetu Moses Wahisi, anatamba na kutesa sana kule kutuletea matokeo, matukio, vimbwangwa, taarifa za hapa na pale kuhusiana na yanayojiri katika mashindano haya ya kombe la dunia. Moses Wahisi kutoka kule Qatar, kef halik rafiki yangu, habari ya jioni. Sijui kama umejifundisha mawili matatu ya Kiarabu huko.
Ndajifunza hata zaidi ya mawili matatu, lakini kwa leo nisamehe tu, nitasema kuwa jitihada haiondoi kudura kwa timu zote za Afrika ambazo zimesalia kucheza mechi yao ya mwisho kwenye makundi. Na katika tu ile hali Bahaj, najua unasema kuna mengi ambayo yanafanyika katika mji huu wa Doha, Qatar, na ni ukweli kwa sababu tunayo shamra shamra za hapa na pale, tuna sherehe za hapa na pale, lakini kwa wakati mwingine tunao wale ambao wanalia baada ya kupoteza mechi hapa na pale. Lakini kumbuka, banda likikushinda kujenga, basi itakubidi upate kujenga kibanda, na hiyo ndio hususan inafanyika katika zile timu ambazo hazijapata kunoa makali yao ipasavyo, kwa sababu michuano hapo na pale huenda ikawapiga chenga, lakini ikiwapiga chenga inabidi ni hatua baada ya nyingine, pengine tu katika michuano ambayo itakuja, kama watapata kufuzu kwenda katika mkondo wa timu 16 zitakazokuwa zimesalia, huenda kuna timu ambazo zitapata kuonyesha makali yake. Lakini kwa ujumla hali ni shwari kabisa Bahaj, lakini wacha hivi sasa tupate kumwonyesha mtazamaji ni yepi yanafanyika. Iwapo wewe ni Mkenya na hivi sasa unapata kufikiria, una ari ya kupata kusafiri na upate pengine tu kushuhudia michuano kadhaa hapa mjini Doha, Qatar, ni nini unastahili kufanya na ni wapi unastahili kutalii iwapo utapata kufika mji huu wa Doha, Qatar? Nilipata kuandaa taarifa hii awali na hii itapata kujuza iwapo una ari ya kutaka kutalii hapa Qatar, na kama uko Kenya pia utapata kujua watalii wakifika mji wa Doha, Qatar ni wapi wanapata kutalii. Tutazame taarifa hii.
I wanna walk the walk on every street. I wanna ball out with the world at my feet. Hit every discotheque and I skip a beat, yeah. I wanna party, party 8 days a week.
Ndio tu sasa tunakaribia tamati ya michuano ya makundi, na ingali Wakenya ni wengi sana ambao wanajaribu kutalii na kuzuru maeneo tofauti tofauti hapa mjini Doha, Qatar. Iwapo wewe ni Mkenya na unataka kutalii, haya ni maeneo ambayo ifikapo wakati utapata kusafiri na upate kuwasili hapa mjini Doha, Qatar, basi usikose kuzuru maeneo haya. Iwapo basi unapanga safari yako, kumbuka cha msingi unafaa utalii katika eneo la The National Museum of Qatar. Utapendezwa kweli. Vilevile unafaa utalii na ufike Madhaf, kwa lugha ya Kimombo wanaita Heaven of the Modern Art. Vilevile eneo la Katara Cultural Village Ina utamu kiasi cha haja na vilevile utapata kusoma mengi. Radwani House, pale utapata kuona historia fiche katika eneo la Doha, Qatar. Vilevile tuna Film City. Wanasema the Mystery Village of Qatar kama wanavyojua wenyeji. Vilevile tunayo Museum of Islamic Art, itakupendeza kweli, na pia iwapo unataka kutalii usikose kuzuru Barzan Towers. Ni siku tu za kuhesabu kabla ya fainali ya kipute cha kombe la dunia mwaka 2022, na ndoto ya kundi kutoka Uganda almaarufu kama Ghetto Kids ni kupata kupiga densi ama kunengua viuno kabla ya kipute cha kuanzisha mechi rasmi, na hiyo ni fainali ya dimba la mwaka huu kupigwa ama kupulizwa. Je, ndoto yao itapata kufanikiwa ama itakuwa ni vipi? Lakini wao wanasema FIFA tusikize, tuko Doha, Qatar, na ari yetu ni moja, kuwatumbuiza kabla ya fainali. Walipata kutana na Rio Ferdinand na hivi ndivyo mambo yalivyojiri.
In the final, that's where the best are going to be playing. But we need the pre-game to have the best dancers, the Ghetto Kids. Yeah? Come on, FIFA. FIFA, we need these guys, yeah?
Yes!
Good.
It's a date night. Me and my girls turned up. It's a date night. We got these bitches so pressed, but break lights. Them bars really ain't hitting like I play fight.
From Uganda, Kampala, Africa. And we are with Rio Ferdinand.
We are here, Rio Ferdinand.
Yeah!
Ukiangalia kikosi hicho ni kikosi ambacho kinajulikana kama the Ghetto Kids, na wana ari ya kujaribu kuwatumbuiza mashabiki wa soka katika fainali. Nakumbuka ni fainali ambayo watu wengi sana hivi sasa wanapata tu kusubiri wapate kujua ni nani hususan atapata kutamba na ni nani ambaye atapata kufuzu kutoka raundi ya 16 pale robo fainali na vilevile nusu fainali na apate kudensi na magwiji katika fainali. Lakini kumbuka Bahaj, wanasema fanikio huzaa fanikio, na hiyo ndio ilikuwa ni safu ya Morocco kuongoza Afrika kwa kupata ushindi wao wa kwanza. Ikawa ni zamu ya Senegali kutoa ushindi wao wa kwanza, na hivi leo tunatarajia itakuwa pia ni Senegal ambayo watapata kutoa mwanamali na wapate kushinda mechi yao dhidi ya Ecuador. Haitakuwa mechi rahisi, lakini kumbuka aliye na hamu ya kupanda juu basi yeye lazima itambidi apate kukesha, na tutapata kufikiri kuwa leo asubuhi, jana ilikuwa ni zamu ya hawa vigogo wa Senegali kukesha wakijiandaa, na pengine Bahaj watapata kusherekea, ama unafikiri vipi?
Mimi na hamu kweli Senegal washinde, lakini unajua sisi tunatazama kupitia kwa maruninga, wewe uko huko uwanjani live. Hebu niambie kulingana na jinsi ulivyoona ubashiri wako wa Senegal na Ecuador, alafu na Uholanzi na Qatar. Prediction.
Ubashiri wangu katika mechi ya Uholanzi na Qatar, najua nitasema itakuwa ni Uholanzi watapata kutoa ushindi, kwa sababu ukiangalia Qatar ndio anacheza nyumbani, wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini kwa Qatar haijakuwa hivyo. Wanacheza na mibabe, wanacheza na magwiji, na hawa ni magwiji ambao kwa vyovyote vile watajaribu kutoa ushindi, kwa sababu pia mechi yao haijawaridhisha wengi kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Lakini hii ni soka, hata kama tunasema Uholanzi wanakaa ni kama watapata ushindi wa urahisi, tutazidi kusubiri dakika 90 tupate kuona ni nani atapata kudedea katika mechi hii. Lakini katika mechi ya Ecuador ambao watakuwa na garagaza dhidi ya Senegal, ni mechi ambayo huenda ikawa mechi tamu sana, na hiyo ni mechi ambayo nitakuwa naenda kuitazama dakika chache tu kutoka hivi sasa, na natumai kuwa Senegali watapata kutoa ushindi Bahaj, kwa sababu tunataka angalau timu ya Afrika ipate kuzidi Kuelekea katika pengine zamu ya nusu fainali kwenye kipute cha kombe la dunia mwaka huu. Huenda ikafanyika, huenda ikose kufanyika, lakini Senegali, Senegali na Senegali tena.
Sawa, asante sana Moses Wahisi. Ni Wahisi live kutoka Doha, Qatar, akitupatia uchambuzi wa kimantiki na mtiririko kuhusiana na jinsi mambo yalivyo kutoka kule Qatar. Mambo yamezidi kutaradad na sawa sawa. Basi usiku wa leo, jioni ya leo kuanzia mwendo wa saa 12 kutakuwa kuna mechi mbili na mechi za mwisho katika hatua ya makundi. Moja itakuwa inamkutanisha timu ile ya Ecuador dhidi ya Senegal. Senegali lazima ashinde.